Mtu amekuja na 10 million. Anataka alale na mrembo wako amchape kuni.
Eh.
Akupe 10 million.
10 million. Kwenye saa hii venye kuko Venye kuko naweza chukua hiyo 10 million.
10 million saizi venye kuko saizi. Achapwe kabisa.
Achape kabisa.
Bibi achapwe kuni na huyo mwenye mchapa kuni wasidi na yeye.
Yeah. Ni aje mazaini Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Saizi tuko Jacaranda Ground. Jacaranda iko Embakasi. Saizi niko na mandugu zangu hapa hivi. Niko na swali nataka niwaulize moja moja tu. Sasa mimi naitwa Johncena Silver, tunauliza maswali tu kwa street. Mwenye tunapata njiani tunamuuliza swali. Au uko na mrembo?
Eh, niko naye.
Mtu amekuja na 10 million. Anataka alale na mrembo wako akuachie 10 million. Unaweza kubali?
Ah, nakubali haraka. Si hata Napeana.
Unapeana. Alafu muende bado kulala na yeye.
Eh. Pesa muhimu bana.
Pesa muhimu. Sasa akuja na 10 million. Anataka akule mrembo wako aende ya kuachie pesa.
Ah, kabisa.
Unapeana?
Sitangoja.
Achapwe shoti ngapi?
Ah, zenye atataka.
Na wewe achape shoti ngapi?
Ah, zote.
Na bado muende naye uende kukulana hivyo hivyo.
Si hivyo tu.
Na wewe hivyo hivyo.
Eh, ndamwambia aelewe.
Ni aje?
Yeah.
Naitwa Johncena Silver. Sasa uko na bibi ama uko na mrembo?
Niko na bibi.
Sasa mtu amekuja na 10 million. Nataka alale na mrembo na huyo bibi yako akuachie 10 million.
Aniachie 10 million. Anaweza alala na hiyo bibi yangu waende na yeye na nichukue 10 million na niachie watoto.
Waachie watoto. Wewe utafute mwingine ama bado mnaendelea na hivyo hivyo?
Tafute mwingine.
Tafute mwingine.
Siwezi kaa na yeye.
Sasa lakini pesa muhimu kwanza, utafute pesa uende na pesa. Mrembo huyo bibi achape kitu.
Bibi achapwe kuni na huyo mwenye mchapa kuni wasidi na yeye.
Na wewe uko na bibi ama uko na mrembo?
Mimi niko na bibi.
Uko na bibi. Sasa mtu amekuja na 10 million. Anataka alale na mrembo wako amchape kuni. Akupe 10 million.
10 million.
Unaweza kubali?
We. Kwenye saa hii venye kuko Venye kuko naweza chukua hiyo 10 million.
10 million saizi venye kuko saizi. Achapwe kabisa.
Achape kabisa.
Uko na watoto wangapi?
Mmoja.
So huyo mtoto utamwachia ama bado mtaendelea naye akichapwa kuni kabisa 10 million kwa mfuko na bado mtaendelea naye?
Tutaendelea na yeye tu.
Kabisa kama kawaida.
Kama niseme penye anaweza enda apigwe kuni na hakuna kitu nitapata.
Na akipigwa kuni kama huyo mtu alikuwa na ukimwi.
Akimaliza kupigwa kuni tutaenda hospitali, kuna dawa mtu pewa.
Oh, hapo umefikiria.
Hiyo lazima ufikirie kimwanaume.
So mwenye ako na 10 million akuje na 10 million ya chape bibi yake kuni. Si ndio? Pesa kwanza.
Pesa kwanza.
Sasa mtu amekuja na milioni 10. Anataka alale na mrimnia na huyo bibi yako amchape kuni. Alafu akuachie milioni 10.
Ah, siwezi kubali.
Kwa nini?
Siwezi kubali kwa sababu anaweza kuwa hata saa ingine ako na ugonjwa, kitu kama hiyo.
Oh, so huwezi kubali milioni 10.
Siwezi kubali, siwezi kubali.
Na sasa kuna dawa watu wanapewa.
Dawa?
Akimaliza kupigwa kuni unaenda anapewa dawa ya kuzuia.
Mimi hata kama ni hiyo pesa siwezi kubali.
Sawa, asante.
Sawa.
Habari yako? Unaendeleaje? Uko poa, naona umepumzika. Ni aje? Naitwa Johncena Silver. Kuna maswali huwa tunauliza, tunaweza kukuuliza? Naweza kukuuliza?
Gani?
Ni simple tu, si ngumu. Si unaona hii ni Johncena Silver TV. Sasa uko kuna bwana ama ni uko kuna yule mtu?
Naye.
Sasa mtu amekuja, unampenda si ndio? Mtu amekuja na milioni 10. Anataka aende na bwanako, alale na yeye alafu akuachie milioni 10. Unaweza kubali?
Hapana, siwezi kubali. Hapana.
Huwezi kubali. Kwa nini? Hiyo milioni 10?
Hapana, pesa si kitu.
Asante. Mambo? Uko poa? Ano uko smart? Naitwa Johncena Silver, sijui kama umewahi tuona. Naomba apendue kidogo hivi.
Sijawahi ona.
Hujawahi tuona. Unaitwa nani?
Valerie.
Valerie. Na mimi naitwa John. Sasa kuna maswali huwa tunauliza kwa sijui naweza kukuuliza. So unaona tu kamera ndio hii. Naweza kukuuliza swali?
Gani?
Uko na boyfriend ama uko na bwana?
Ah, sina mtu.
Huna mtu. Sasa ungekuwa uko na mtu, mtu akuje na milioni 10, mtu uko na mtu unampenda sana. Tuseme kuna bwana wako unampenda sana, mmeoana, mko na watoto sasa. Akuje na milioni 10. Taka alale na bwana wako akuachie milioni 10. Unaweza kubali?
Siwezi.
Eh?
Siwezi.
Hivi 10 million Unanunua magari 10.
Siwezi. Siwezi.
Huwezi. Sawa. Mtu amekuja na milioni 10. Anataka aende na bibi yako akupe milioni 10. Alale na yeye alafu akuachie milioni 10. Unaweza kubali? Huwezi kubali. Eh? Madam, mambo. Naweza kuuliza swali, si loyalty test. Najua wengine wakiona macouples wanadhani loyalty test. Sasa naitwa Johncena Silver. Naona tu. Na sasa ni mrembo wako, si ndio? Oh, ni ako kazi. Oh, Safaricom. Sasa acha niwaulize swali. Mtu amekuja na 10 million anataka alale na mrembo wako alafu akuachie 10 million. Unaweza kubali? 10 million.
Ah, hiyo siwezi kubali. Hiyo siwezi.
Huwezi kubali. Kwa nini?
Hiyo kweli siwezi kubali.
Milioni 10. Milioni 10.
Ah, sasa hiyo itanisaidia na nini na hapana, hapana.
Sasa wewe mtu amekuja na 10 million achukue mtu wako. Unaweza alale naye alafu akuachie. Unaweza kubali? Kwa nini?
Hivyo tu.
Hivyo tu. Mtu amekuja na milioni 10 achukue mrembo wako alale naye alafu akuachie milioni 10, unaweza kubali? 10 million. Huwezi. Sawa, thanks.
Hapana.
Kwa nini?
Hiyo hapana.
Milioni 10 ni mingi lakini.
Unaweza kaa na mrembo wenye unajua kuna mtu uliachia.
Yeah.
Hiyo ni noma.
Si unaweza lala naye alafu aende na mrembo, wewe ubaki utafute mwingine na hizo milioni 10.
Aende na yeye. Itategemea unajua.
Itategemea ni mrembo yupi uko naye.
Yeah, itategemea ni mrembo mgani.
Aina gani? Unajua kuna wenye vichwa ngumu.
Unajua kama ni mrembo wenye unapenda kabisa. Ni ngumu.
Ni ngumu by the way. Thanks. Ni hapa online unaweza tuona kama Johncena Silver. Sawa. Sasa uko na mtu, uko na bwana ama uko na boyfriend? Uko na bwana ama boyfriend? Eh?
Boyfriend.
Boyfriend. Sasa mtu amekuja, for example, mambo toto. Mtu amekuja na 10 million, anataka alale na boyfriend wako alafu akuachie 10 million. Unaweza kubali?
Zi.
Kwa nini?
Siwezi kubali.
Kwa nini unapenda sana?
Eh.
10 million lakini unajua ni pesa mingi sana.
Sio tu ikuwe mingi lakini mimi siwezi.
Huwezi kubali. Unampenda boyfriend wako.
Eh.
Asante. Haya, bye. Mambo. Madam, habari yako? Naweza kukuuliza swali? Eh? Nakuuliza tu swali simple, si swali ngumu.
Haya, hapana.
Si nikwambie introduction basi. Naitwa Johncena Silver. Tunafanya na hii, unaona tu. Tunafanya na Johncena Silver TV. Sasa kuna maswali watu tunauliza tu swali moja tu. Uko na boyfriend ama uko na bwana? Hivyo tu. Eh? Eh? Eh?
Na kama sina?
Kama si hauna unasema tu una, bado swali ipo tu.
Sina.
Una. Sasa ungekuwa naye, eh?
Ha?
Mtu akuja na 10 million akwambia anataka alale naye alafu akuachie 10 million. Unaweza kubali?
Sikubali.
Kwa nini? Eh? Huwezi? Eh?
Siwezi swali.
Sawa. Uko na boyfriend ama ni girlfriend ama uko na bibi?
Mimi nimeoa.
Umeoa. Sasa mtu amekuja na 10 million akwambia anataka alale na bibi yako alafu akuachie 10 million. Unaweza kubali?
Hiyo
10 million nzima kabisa.
Mimi siwezi.
Randomly. Uko na boy demu, girlfriend ama uko na wife?
Uko na wife.
Wife. Sasa mtu amekuja na ako na milioni 10.
Ndio.
Alale na yeye alafu akuachie milioni 10. Unaweza kubali?
Siwezi kubali.
Milioni 10 bro.
Siwezi kubali.
Kwa nini?
Juu
Na kama umpendi, for example kama uko unampenda lakini wanakusumbua sumbua. Unakubali?
Siwezi kubali juu ni wife na nishazaa na yeye, sasa siwezi kubali kwa
Si watoto bado utabaki na watoi.
Hapana, watoi bado watahitaji mamake.
Sawa. Lakini bado si akilala naye aendi naye, anakuachia.
Hapana, siwezi kubali mimi.
Sawa. Babu, habari yako? Naweza kukuuliza swali? Mtu amekuja na milioni 10, anataka achukue mtu wako mwenye unampenda, alale na yeye alafu akuachie milioni 10. Unaweza kubali?
Siwezi kubali. Siwezi uza uhai ya mtoto yangu ati kwa sababu ya pesa.
Si mtoto, yani tuseme bibi hivi.
Siwezi.
Huwezi hiyo pesa yake iende.
Heri hiyo pesa yake ikae
nayo.
Mimi niendelee na maisha yangu bila kutegemea pesa ambao Alafu ikuje kuniletea kilio baadaye.
Mtu na pesa ya mtu yenye haitakusaidia. Lakini sasa aendi naye, analala naye alafu anamwacha.
Hapana, na akimtumbukiza magonjwa. Alafu mwenye ataenda hasara ni nani?
Ni wewe.
Si ni mimi? Nikiendelea na kumutibu.
Sasa hii ndio shida.
Sasa hapo hii pesa yake wacha ikae.
Ikae kabisa.
Kabisa.
Asante.
Okay, thank you.
Haya. Sasa uko na mtu nyumbani, si ndio? Tuseme uko na demu ama uko na wife. Mtu akuje ako na milioni 10. Alale na yeye alafu akuachie milioni 10. Unaweza kubali?
Hiyo milioni yake 10 aende nayo basi.
Aende nayo.
Aende nayo.
Hutaki kabisa.
Hiyo aje kae bana.
Lakini hawezi enda naye, anamwacha.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kuharibu ndoa bana.
Ni kuharibu ndoa. Asante.
Chonjo.
Chonjo. Zaini Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Bro, nikuulize swali? Mimi naitwa Johncena Silver. Naona umebeba mzigo. Naitwa Johncena Silver. Tunafanya na Johncena Silver TV. Sasa niko na swali nauliza. Wewe kuna mrembo ama kuna wife?
Sasa mbona niuliza hiyo swali?
Ni swali alafu sasa nakuuliza hivyo ndio nijue nakuuliza swali gani.
Oh, saa hii. Saa hii sina.
Una saizi.
Ndio.
Oh, na ungekuwa na yeye, alafu mtu unampenda sana, mtu akuje na milioni 10, akuachie milioni 10 alale na yeye, unaweza kubali?
Hapana. Siwezi. Siwezi kubali.
Bro, hata unanunua magari, utatembea na magari.
Naweza tembea na magari? Hapana. Hapana.
Sawa. Majibu ndio yao. So wenye mnapenda pesa sasa mmejua, wenye mnapenda mabibi zenu mnajua mazee. So pesa ni za muda, wanasema pesa ni za muda.
Hiyo pesa ya saa hiyo.
Inaisha.
Inaisha.
Haya.